Kenya leo imeungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, Rais Uhuru Kenyatta akiwataka wazazi kuwajibika zaidi kuzuia mimba za mapema. Rais alizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani ambapo mimba za mapema zilitajwa kuwa kielelezo kikuu katika maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa wasichana wa kati ya miaka 10 hadi 19. Na kama anavyotuarifu Raquel Muigai, licha ya maambukizi mapya kupungua nchini, bado kuna kaunti ambazo zinasajili ongezeko la maambukizi hayo.
Kenya inaendelea kuandikisha idadi ndogo ya watu walio na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Takwimu za ripoti ya Baraza la Kudhibiti Ukimwi nchini ikiashiria kuwa tangu mwaka 2013 hadi mwaka 2021 asilimia 68.5 ya maambukizi yamepungua. Hii ikiwa ni hatua mojawapo ya kuafikia azimio la kuangamiza ukimwi nchini kama ilivyo kwenye ruwaza ya mwaka 2030.
Our combined efforts as Kenyans has turned our country's story to one of hope rather than despair.
Huku kaunti za Nairobi, Kakamega, Bungoma, Vihiga na Busia zikisalia kusajili ongezeko za maambukizi mapya, kaunti 15 za Murang'a, Nyamira, Turkana, Nyandarua, Homa Bay, Siaya, Nyeri, Migori, Samburu, Kirinyaga, Pokot Magharibi, Kisii, Kisumu, Garissa na Kiambu zimeafikia malengo ya kupunguza maambukizi mapya kwa asilimia 75. Ingawa matokeo ya mwaka huu kuhusiana na virusi hivyo yanaashiria juhudi za kujivunia kama taifa, bado kuna tashwishwi haswa miongoni mwa wale walio kati ya miaka 10 hadi 24.
6 in 7 new HIV infections amongst adolescents in sub-Saharan Africa occur amongst adolescent girls. Last year, a joint study by UNICEF and the government of Homa Bay showed how poverty, gender inequality, and limited access to services together drive teenage pregnancies that in turn lead to new HIV cases in mothers and in infants.
Kati ya mwezi Januari na Oktoba mwaka huu, wasichana 274,510 walisajiliwa kuwa na mimba za mapema, wasichana hao wakiwa kati ya miaka 10 hadi 19.
Katika vita vya HIV, mtoto akipata mimba akiwa mdogo sana sana haendi clinic kwa sababu ya aibu na nini. Kwa hivyo hata akimzaa yule mtoto na ako yeye mwenyewe na virusi vile, mtoto pia vile vile anapata. Na lakini kama ulivyosikia Mheshimiwa Rais, tunashikana kabisa on a multi-sectoral approach, kwa sababu ni kupitia Wizara ya Elimu ndio tutaweza kuwafikia hawa watoto wadogo.
Ujumbe wa rais kwa taifa kuhusiana na swala hilo likiwa
Hata tukisema ati huyu akishikwa afungwe, afanywe nini, hiyo haitasaidia. Ile itasaidia ni sisi tubadilishe tabia zetu. Ha?
hilo likisalia jukumu la kila Mkenya kuangazia. Wizara ya Afya na ile ya Hazina Kuu zimehimizwa kuhakikisha kuwa kila kitu kinaenda bila vikwazo. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.